Tunawasalimu wapendwa wasikilizaji na asante kwa kufata kipindi Maoni Yako. Maoni Yako inaletwa kila wiki na shirika La Benevolencija, linachambua mada kuhusu mawasiliano bora na kuishi pamoja katika kanda la maziwa makuu, tukitaja magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tutazungumzia kuhusu wakati usalama mdogo unapelekea watu zaidi kwa uharibifu na kwa kutokuheshimu sheria.
Katika kipindi Kumbuka Kesho tumesikiliza historia ya Charlie ambaye anakuwa akichunguza mfuko wa unga wa mkimbizi Kabura kupitia ajali na silaha katika kampi ya wakimbizi. Wazaliwa wa moja wa Bugo wanadharau na kuonea wakimbizi. Mpaka sasa wanawashutumu makosa yote inayojitokeza. Charlie anapitisha kiasi na kuwazia kama kazi yake ni kuchunguza wakimbizi. Kwa bahati nzuri, Chuma yupo pale kwa kumkosoa.
Wapendwa wasikilizaji, hali hii yanaonekana katika maisha yetu ya kawaida. Mara ngapi tunakutana na shida hii ambayo kila mara tunawashutumu haraka wengine kwa yote yasiyoendeka katika jamii. Katika kipindi Maoni Yako ya leo tutaona namna yanapitikana na zaidi namna gani tutaweza kuepuka tabia kama na hii sisi wenyewe.
Wasikilizaji, msisite kuchangia kwa mada yetu ya siku mkituma maoni yenu kwenye namba +243 97 54 84 242. Unaweza pia kutupata kwenye mtandao wetu wa Facebook Maoni Yako. Gilen Kavira toka mji wa Goma na Isabella Riba Kazi Nguvu toka mji wa Bukavu wanawaletea kipindi hiki cha leo.
Mbele ya kuingia kinaganaga katika mada yetu ya leo, msikilizaji, na kusii kusikiliza maoni ya wakaaji wa moja wa Bukavu, Masisi, Nyiragongo, Uvira na Fizi kwenye nyanza za juu. Je, imeweza kukufikia wewe kushutumu mwingine makosa ama kuwa chanzo ya shida unayoyapitia bila kufikiri?
Ndiyo, ishanifikia. Inakuwaka tu ni ile hisia ya ndani, unalala unafanya examen de conscience ya matatizo yako yote nyolipitia, unaanza kushakia uenda ni mutu fulani ama mwenye mulipartager naye ama ni mwenye mulikuwa naye burafiki. Unaweza wazia mutu na haiko enjo alifanya hiyo kosa.
Ndiyo, ni kweli kuna siku nimewahi kweli kujihisi vibaya kwa sababu ya mtu ambaye aliwahi kwenye boda kwa sababu sipo kabila lake. Wakati ambaye amesikia jina yangu, imbidi mimi kunistop ili nisipate kuvuka, ikasababisha matatizo sana kwangu. Basi nikaongea kwamba kwa sababu sipo kabila lake ndio kwa maana nipate tatizo hivyo.
Ni kweli mama mtangazaji, kwamba mimi kama vile mtu inanifikia niseme yale maneno ya kwamba mtu fulani ama community fulani iko chanzo ya mabaya yangu ama ya maisha yangu kuwa mabaya katika maisha ambayo tunaishi. Ile iko kabisa ya kawaida kufikiria mtu vibaya na pia kufikiria community vibaya bila kuchunguza yale ambayo umesikia.
Par exemple, unaenda kushamba yako unakutana mtu fulani alikuiba na unamuidentifie, notamment ile kuiba mshamba, aussi kuiba mafugo, aussi également bubakaji, donc bile makaza vile ziko zinakuwa enregistré mu communauté.
Ndiyo, ni kweli, ni mambo yenye tunaishi kila siku hapa Goma, hata Bukavu tunaishi hiyo mambo. Tunashangaa kuona batu wa kutoka Burundi banakuya jenga manyumba huku Goma, pendant que Goma kuko batumishi wenye biko capable kufanya hiyo même travail. Iye inapitia na tusirikisha aussi, ça nous pose des questions. Pourquoi batu wanatoka Burundi? En plus haiko mtu mmoya, ni batu 10, 20, 30, pendant que il y a des chômeurs ici qui manquent de travail, pendant que bengine biko wanatoka mbali, batakula, batabaloger, mais aussi batabalipia transport. Ngambo yetu tunaona taleta mizozo. Mizozo itatokelea kuona watu wa nje wanakia bénéficier na franga yenye iko hapa kwetu localement, pendant que ba hapa kwetu localement bo peke banaikosa, et ça reste problème mpaka kwa leo, parce que batu bamingi bangali banabifaa.
Mpendwa msikilizaji, namna tunatoka kusikiliza mashtaka zimoja zinatolewa kwa jumla. Tulitaka kujua pia kama mashtaka hizo zinafanyika kiukabila. Tuwasikilize wakaaji hawa.
Vraiment ikitumie kwanza ibishanifikia na mwingine tu vinezi mufikia. Kuko saa mnaweza kwa mwingine ni yenu, unashtuka tu munakuwa naonana suspect nyie peke. Na saa mko naonana suspect, kwa mfano samie swate mie niko kabila fulani, mimi naona mwenzangu wengine kabila yenyewe ko yangu, hatusikilizanaki. Kila kitu kia mubaya kenye kitaonekana mu quartier, wala kitanikuya kwa kia mubaya, ndawazia tu ni yeye. Mimi nawazia hata nchi jirani wala jirani yangu njo mwenyewe ananikosesha usalama, jamii fulani, kabila fulani, kama ni Muhunde, kama ni Muhutu, anastaki ingine kabila ke yeye njo anamkosesha usalama. Na
Shida ambazo tuko nazo, tunaona kwamba wenzetu makabila ambao tulikuwa tunaishi nao, Wabembe, Wafulero, Wanyindu, wamejiunga kwa kutupiganisha sisi, kutunyang'anya mali, kutuchomea manyumba, kutukimbiza. Ndio maana tunawashtumu kwamba hao ndio chanzo cha shida ambazo tuko nazo.
Wasikilizaji, na wakumbusha kwamba tunakuwa tukizungumzia kuhusu wakati usalama mdogo unawapelekea watu zaidi kwa uharibifu na kwa kutoheshimu sheria. Bwana Eli Abibu anakuwa analyste politique indépendant toka jimbo la Kivu ya Kusini. Yuko kwenye mazungumzo na mwandishi wetu toka Bukavu, Expedi Kialo. Tuwasikilize.
Katika hali ya usalama mdogo, kwa nini wamoja wanatupilia kabumbu wenzao wakiwashutumu vibaya?
Nawaza mambo ya kikabila na mavita kati ya makabila ni kati ya vitu vyenye vilituma Wakongomani sana sana, pia watu wote wa region ya Grands Lacs, bara la Afrika, watu wanauana. Watu walifanya génocide Rwanda juu ya kikabila. Kwetu Kongo watu wamekufa plus ya ma 6 millions de Congolais, na leo mavita zinaendelea fasi za mingi. Ni juu kwanza serikali nayo haiko nguvu, na hiyo serikali kutokuwa nguvu inatuma kila mtu anajikamatia yake bunduki, anajuzia yake bunduki, na kila mtu anakuwa sawa vile anajikinga. Kuna kwa wamwa wanajiita kama hao ni wadogo, yani ma minorité, na kuna kwa wengine wanajiita kama hao ndio wenye budongo. Maana wale wa minorité wanawaza sasa wanakia kuwamaliza, kuwa exterminer. Pia wenye budongo na wanawaza minorité wanakia kuwanyang'anya budongo yao, na ndio inakuwa shida yenyewe inatuma kila siku mvutano inakuwa kule nani Mafizi, Mauvira, hata Maburundi, Marwanda.
Wakati kundi moja inashutumu ingine vibaya, hiyo kundi inajionyesha kama vile ni kikundi kubwa na wengine ni wadogo. Hiyo inatokana na nini?
Nawaza ya lazima ingekuwa sisi génération ya mpya tungelijua kama hiyo ni vitu yenyewe banatujenga ba politicien. Kuna kwa politicien wengi wenye hiyo njia ndio nawapatia uongozi. Kama yeye hainstrumentaliser ma identité, hawezi kupata cheo, hawezi kupanda cheo, hawezi maintenir cheo yake, ijapokuwa si ni Wakongomani, ni wa Burundi, ni Wanyarwanda ndio wenyewe wanafariki kwa ile mavita, nao wanaikala hapo fasi moja, biko wanakamata mashampagne.
Wapendelevu wa kipindi Maoni Yako bila kugawia, tunaelekea Pagoma jimboni Kivu Kaskazini, ambapo tulimpokea Bwana Vincent Semu, mwana saikolojia, anakuwa kwenye mazungumzo na mwandishi wetu toka Goma, Joyce Kasai.
Bwana Vincent Semu, unakuwa msaikolojia, na kwa leo kulingana na mada yetu tunapenda tujue wakati watu wengi wanakuwa na shida fulani katika maisha, wanakuwa na tendansi ya kuchongea wengine kama ni wao ndio wanakuwa kiini ya shida ambao wanapata. Kwa mtazamo wako kama msaikolojia, unawaza hii inatokana na nini?
Hii tabia ya kuweza kuchongea wengine wakati watu wanakuwa na shida katika maisha inatokana na mambo mengi sana, mpasha habari. Ni kama vile hii ambayo tunaita projection, yaani matendo ambayo niliyafanya yakiwa mabaya na kusudia kuweza kusema kama ni mtu mwingine ndiye aliweza kuyafanya. Na attitude hii inatafuta kuweza kusoigner image ama kuweza kutafuta sura nzuri mbele ya watu wengine, tukificha matendo yetu kwa kuivalisha watu wengine. Ni kama vile nakuwa wa kabila A na nafanya mambo mabaya, nasema kama ni watu wa kabila B ndio waliweza kufanya mambo yale, kutafuta kuweza kuwa na sura nzuri ndani ya jamii. Mbalimbali ya ile kunakuwa pia namna ya kuweza kuficha udhaifu ambao mtu anakuwa nayo. Ni kusema ninakuwa na udhaifu, nataka kuuficha, kuonesha kama nina nguvu nikiwachongea wengine. Kuna pia hypocrisie, yaani unafiki ambao watu wengi wanakuwa nao, na ile inaacha pia watu wanaweza kuchongeana. Kuna pia kuweza kutafuta estime de soi ama kuweza kuaminika ndani ya jamii ile yote. Kuna complexe d'inferiorite, yaani najisikia kuwa mdogo par rapport na mambo ambayo naweza kuyafanya, na njoo naanza kuchongea wengine. Na mbalimbali ile kunakuwa kiburi. Ni kusema mtu ambaye anakuwa na kiburi hatambui makosa ambayo anafanya na anatafuta makosa kuyaweka kwa wengine, kwa sababu anajua kama akikubali makosa yale itakuwa ni aibu kwake, na atakuwa ni mtu ambaye ataonekana kama ni mtu ambaye hana thamani par rapport na mambo ambayo anaweza kusema ndani ya communauté.
Hii tabia inaweza kuwa na matokeo gani kwa wale ambao wanashutumiwa?
Matokeo ya tabia hii inakuwa mengi sana na yanakuwa mabovu sana katika jamii za kwetu. Matokeo ya kwanza ni kwamba kutakuwa matengano kati ya mshtaki na mshtakiwa. Tuweze kuleta mfano ya kabila A ambayo ilifanya mambo mabaya katika jamii na iweze kusema ya kwamba ni kabila B ndio iliweza kufanya mambo yale. Ni kwamba watu wa kabila B hawataweza kufurahia mashitaki yale ambayo wanashitaki kwao, na ile itaacha wasiwezi kuwa na uhusiano nzuri na wale wa kabila A ambao waliweza kuwashtaki. Ni kusema kabila B kwa mfano ambayo iliweza kushutumiwa inaweza kutafuta kujidefendre, na wakati najidefendre kutakuwa mauaji, kutakuwa kulunguza nyumba, kutakuwa tabia mbovu sana ambazo tunaweza kutokana na ile kuchongeana katika jamii.
Na kwa kumaliza kipindi hiki chetu cha leo, swali hii itaulizwa kwako Bwana Elia Bibu. Pendekezo gani waweza kutoa kwetu sote, wananchi, shirika la raia na pia viongozi wa nchi, kwa kuweza kuepuka tabia hii ya kushutumu wengine kuwa chanzo ya shida ambayo tunakuwa tukiipitia?
Ni kusema tuweze kuquantifier, tunasema mambo gani tuweze kuyapeze, tunayasema na nani na kwa nini na matokeo yake yanaweza kuwa gani. Ni vizuri kuweza kupeze maneno ambayo tunayasema, na pia kuweza kuwa wenye kusikia mingi, wenye kutazama mingi, lakini tunakuwa wenye kusema mambo machache. Si kwa bure Mungu aliweza kutupatia masikio mawili, macho mawili na kinywa moja. Ni kusudi tuweze kusema mambo madogo, ingawaje tuliweza kutazama ama kusikia mengi. Ingine ni kuweza kujiamini. Kuna wale ambao wanakuwa na perte ya estime de soi, na wakati hawajiamini wanatafuta sasa equilibre kwa kuweza kuleta udhaifu wao kwa wengine, na ile udhaifu yao kuweza kuifanya force ndani ya communauté pasipo kufournir effort. Hii inakuwa inakuwa iko hali mbaya katika jamii. Na ingine ilikuwa kuweza kujikubali, ni kusema kwa mfano kama vile gavana wa zamani wa Kivu ya Kaskazini alikuwa akisema ya kwamba personne n'a choisi de naître dans sa communauté. Hein? Ni kusema kila mtu kuweza kuwa fier na communauté ya kwake, kuweza kuwa fier na kalite ambazo anakuwa nazo. Ile inaweza kutusaidia kusudi katika jamii za kwetu tuweze kuwa watu ambao wanatisema bonne relation katika jamii. Na kwa mwisho, mpasha habari ni kwamba ni vizuri kuweza kutazama mwenzako kama wewe mwenyewe.
Na leo hii nawaza hiyo mashida yote gizi inaendelea, itabidi kabisa Wakongomani, ijapokuwa kusha kwa madialogue za mingi, itabidi kila Mkongomani ajue kama tuko wandugu sisi wote. Kama tushapata nationalite sisi wote tunakuwa wandugu, na kama huyu anaua huyu, usiende kusema sio nenda fanya vengeance na jani kwanza kuana. Ingelikuwa ya lazima wote waweze kusikilizana na kila mtu, kama mtu aweze kubakia kwake na watu waendelee kucollaborer.
Wasikilizaji wapendwa, leo tulizungumzia kuhusu wakati usalama mdogo unapelekea watu zaidi kwa uharibifu na kwa kutokuheshimu sheria. Katika kipindi hiki tulimpokea Bwana Elia Bibu, mtafiti katika mambo ya kisiasa. Vile vile tulimpokea Bwana Vincent Semu, mwana psikolojia. Unaweza kupata kipindi hiki kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Unaweza endelea kutuma maoni yako kwenye namba 0975 48 42 42. Kipindi hiki kiletwa kwenu nami Gilen Kavira toka mji wa Goma na Isabelle Riba kutoka mji wa Bukavu. Asante tena kwa kutukopa sikio. Kwa heri, tukutane juma ijayo kwa saa kama na hii kwenye redio inayokutangazia.